Bonieni na njara. Bonieni na njara. Hey! Hey! Karibu sana Mheshimiwa Rais. Karibu sana.
Ala. Hey. Mbare ino thigonko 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 thigonko. Bas. Kwa hivyo, kwa sababu kuna watu wanatuangalia wakiwa mbali, naomba tu niseme tumalize 2025 na tuanze 2026. Tunashukuru Mungu, familia zetu ziko salama, watoto wetu wako salama, familia zetu ziko salama, na nchi yetu pia iko salama, kwa sababu tunajua nchi nyingi zimepata.
Tũthiĩte mũciĩ. Tũthiĩ mũciĩ. Rĩu pole pole tu, pole pole tu.
Daktari William Samoei Ruto bari na Profesa Kithure Kindiki, mwana wetu uria twendete na antu bauga four term ya Ruto mbili, ya Profesa Kithure Kindiki kutoka 2032 ingine mbili. Asante sana. Pesa inaonekana kila mwana, haya, kila mwekuru. Watu waingie ndani kwanza, askari lindeni watu vizuri bwana. Haya.
Wapi?
Anekuru bagere korwo bukiringaga ntemi nontu bio buciere, nontu bio buciere kaana gaka. Kaana gaka kaumiritie aga bwareraga bugakundieria mwakathomithia mwaka gakinyara bonienu kari ya Deputy President of Kenya.
Utikaigue wina wasiwasi, kila mtu akaomba kuigua akigwata na bara bakurenkerwo bambe kuigua bakithianga kidogo batige gwikira jam. Eni baba omba kuigua.
Tunaingia. Watu walikataa kuingia ndani kwa nini? Ingiza watu ndani. Si waingie ndani. We, boss, we, nitie huyu. Ambia askari wafungue pale watu waingie. Watu waingie. Watu waingie ndani. Wafungue.
Endeni muingie. Watu waingie. Four term. Four term. Four term. Four term. Four term. Gatete Njoroge, Nairobi. Gatete Njoroge, Nairobi. Nikiripotia runinga Citizen hapo Nairobi.
Huyu Mungu ambaye ametuwezesha kufika leo tarehe 24 Disemba, ametuwezesha kama taifa. Tumeweza kufanya maneno ambayo hapo awali yalikuwa yanatusumbua. Mumeona ya kwamba mambo ya ujenzi ya barabara, tumerudia ile program ya ujenzi wa barabara, na hii mwaka tukienda 2026, hata kule kwingine barabara ambazo hazijaanza hapa kwetu na Kenya mzima, hizo barabara tutazijenga, kwa sababu sasa uchumi umeanza kuimarika. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse. Ona bibi mbwekse, ona na mbwekse ni akinyire. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Mungu ametuwezesha. Ile program ya barabara ilikuwa imekwama, tumeanza sasa kama serikali kurudisha makontrakta, na tutaanza barabara nyingi mpya Kenya nzima, hata hapa kwetu nyumbani iko barabara zingine tunataka kuanza kuanzia Januari, mtaona barabara zingine zinawekwa lami hapa. Nimeona ile shirika ya mambo ya usafiri, National Transport Safety Authority, NTSA, imetoa takwimu ya wale watu ambao wameaga dunia hivi karibuni. Jana peke yake tumepoteza zaidi ya watu 25. Na hii mwaka tumepoteza watu wengi kwa sababu ya ajali za barabarani. Na hizi ajali zile nyingi zinaweza kuzuilika kama dereva utakuwa makini katika safari yako. Be courteous to fellow drivers. Be courteous to other road users and know that you're transporting human beings, and human life is precious and irreplaceable. Maisha haiwezi, hakuna maisha ikienda imeenda. Sio kitu ati ikienda uta replace maisha na maisha ingine. Maisha ikienda imeenda. And therefore I'm requesting all drivers to drive safely. And I am praying that this Christmas and the New Year, our country will be safe. We will not continue seeing the loss of life that you have been seeing in the last few days. Watu wengi wanasafiri wakienda kwa makwao. Wengine wanakuja huku Tharaka Nithi, wengine wanaenda Moyale, wengine wanaenda Kisumu kwao, wengine wanaenda Ukambani, wengine wanaenda Kisii. Mimi nawasihi madereva wote wale ambao wanaendesha magari ya binafsi, wale wanaendesha magari ya umma na magari ya binafsi, mimi nawaomba madereva tafadhali, kwa sababu wakati huu wananchi wengi wanasafiri kwa sababu ya Krismasi na mwaka mpya. Mimi nawasihi madereva muwe waangalifu barabarani. Ujue ya kwamba unabeba maisha. Hayo maisha, kuna mtu ako hapo na akipata madhara familia hiyo itatatizika. Unabeba wananchi, unabeba maisha. Unabeba wananchi na unabeba maisha yako wewe mwenyewe kama dereva. Kwa sababu ajali ikitokea, saa ingine hata dereva Anapata matatizo, wengine wanaumia, wengine wanakufa. Kwa hivyo mimi nawasihi madereva wote katika taifa letu la Kenya, tafadhali muendeshe magari kwa utaratibu, hakuna haraka. Mwenda pole hajikwai. Na Waswahili walisema vile vile ya kwamba mvumilivu hula mbivu. Sisi kama majirani wa hii sehemu tumekutana tu hapa maneno ya sikukuu ya Christmas. Leo hatuna hotuba, leo hatuongei mambo ya siasa, leo hatuongei mambo yale ya kawaida. Leo ni Christmas. Tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuwezesha kuona mwaka huu ukiisha, na tumefika leo tarehe 24 Disemba. Tunashukuru Mungu kwa sababu watu wengi ambao walikuwa hai Januari, wengine hawajaona Disemba tarehe 24. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sisi ambao tumeona tarehe 24 ya Disemba, kuna kitu tumepatia Mwenyezi Mungu? Tumepatia Mwenyezi Mungu chochote? Kwa hivyo mimi na wewe leo tuko hapa kushukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha mwaka huu, na hata ile siku kidogo imebaki mwaka uishe, tunatumaini ya kwamba Mungu atatuongoza tumalize 2025 na tuanze 2026. Tunashukuru Mungu, familia zetu ziko salama, watoto wetu wako salama, famili zetu ziko salama, na nchi yetu pia iko salama, kwa sababu tunajua nchi nyingi zimepata matatizo, lakini Mungu ametusaidia, nchi yetu iko salama hapa hata wakati tunamalizia mwaka.